Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tunaanza kuchangia na Mheshimiwa Edward Ole Lekaita, ajiandae Mheshimiwa Lucy Sabu, ajiandae Mheshimiwa Mwijage.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa nafasi. Na kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya njema ambayo ametujalia, na nimpongeze Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kufanya kwa nchi yetu. Kipekee kabisa kwa niaba ya wananchi wa Kiteto, Wizara ya Mifugo imetuletea majosho karibu 8, bwawa kubwa la Kaiwango la karibu milioni 500. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tunamwombea Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema aongoze taifa letu vizuri sana. Pili, nampongeza Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Isidori Mpango na kwa kuendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais. Nampongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa kwa kuendelea kumsaidia Rais kutekeleza majukumu yake. Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze Waziri wa Mifugo rafiki yangu Ulega kwanza nikupongeze kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais kuongoza wizara hii ya mifugo, na nikupongeze kwa ziara mbili ulizofanya Kiteto. Tumekwenda mpaka huko kabisa machungani, ulitembelea wakati wa majanga yale ya ukame na uliona mifugo, na ukatutembelea tena wakati tunatembelea bwawa la Kaiwango. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Lakini nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri ndugu Shilinde, nampongeza Katibu Mkuu na timu nzima ya Wizara ya Mifugo kwa kuendelea kumshauri Mheshimiwa Rais. Lakini nyingine nipongeze timu ya wananchi ya Yanga kwa kazi kubwa waliofanya na kujengea heshima nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, sasa naomba nijadili changamoto zinazotokana na wizara hii ya mifugo. Moja, mabwawa. Mabwawa majosho. Mheshimiwa Naibu Spika, ilani ya Chama cha Mapinduzi ukurasa wa 50, 51 na 53 tuliahidi wa Tanzania kwamba tutajenga mabwawa karibu 400 kama na 54 hivi. Maana yake kila mwaka ni mabwawa 92. Ninaomba sana serikali iongezee wizara hii pesa nyingi sana ili tuweze kutimiza ahadi hizi za Watanzania. Nachelea kusema Mheshimiwa Naibu Spika kwamba wizara hii inapata pesa kidogo sana sana. Nimuombe sana Mheshimiwa Rais na serikali waongeze bajeti kwenye wizara hii, angalau hata bilioni 500 itasaidia ili wizara hii iweze kutimiza yale yote ambayo tuliyasema. Kwa mfano majosho. Majosho tulisema kila kijiji chenye mifugo kiwe na josho. Kwa Kiteto peke yake, Mheshimiwa Naibu Spika, idadi ya mabwawa ambayo tuna pungufu ya mabwawa karibu 44, majosho 48, pamoja na nguvu alizotusaidia Mheshimiwa Waziri, hii inaonyesha kwamba bado pungufu ni kubwa. Mabwawa kama ya Dosidosi, ya Sunya, Njoro, Kijungu, Matui, Sunya, yote ni mabovu, na kwa kweli Mheshimiwa Naibu Waziri, tunaomba pesa kwa ajili ya mabwawa haya. Na bwawa la Kaiwango, Mheshimiwa Waziri, endelea kufuatilia ili Watanzania wale wapate kunufaika na nguvu za Mheshimiwa Rais. Lakini pili ni maeneo ya malisho. Mheshimiwa Naibu Spika, salama ya wafugaji nchi hii ni kuwa na maeneo salama ambayo yamelindwa kisheria. Kwa hiyo nipongeze wizara kwa kuendelea kufanya hivyo, lakini tuendeleze kasi hii, itaondoa migogoro baina ya wafugaji na watumiaji wa ardhi wengine. Tatu, suala la umaskini kwa wafugaji.
Mheshimiwa Waziri, ulikuja Kiteto, ukame ule kwa Kiteto peke yake tulipoteza ng'ombe karibu 25,000. Na sasa tafiti zinasema, Mheshimiwa Waziri, kwa sababu kuna dhana fulani watu wanafikiri wafugaji ni matajiri tu, lakini tafiti zinasema 20% ya watu wanaomiliki mifugo, 20% wanamiliki mifugo 80% ya mifugo iliyopo. Kwa hii ni picha tu inayoonyesha kwamba gap iliyopo, na sio kwa sekta ya mifugo peke yake, hata kilimo. Kwa hivyo vizuri serikali, Mheshimiwa Waziri, hebu mtafanyie utafiti ili dhana hizi zinazojengeka kwamba wafugaji ni matajiri ifahamike kwamba sio kweli. Mheshimiwa Spika, ufugaji wa kisasa unaozungumzwa kila wakati, kila Mtanzania angependa kufanya kitu chenye tija zaidi. Lakini Mheshimiwa Spika, lazima tufahamu kwamba sekta ya mifugo tuna makundi matatu. Kuna watu wanaofuga kiasili na ni biashara na ni sehemu ya maisha yao, ambayo ndio Watanzania walio wengi. Lakini kuna watu wanataka kujifunza biashara ya kufuga ng'ombe na kunenepesha, na hapa wakiwemo serikali. Serikali wanafanya biashara. Tunapotengeneza mikakati lazima tufahamu kwamba haya makundi matatu yapo, na kufanya biashara ya kunenepesha sio kitu kidogo. In fact, nimewatembelea mimi wafugaji wawili ambao wanajaribu kufanya ufugaji huu unaoitwa ni wa kisasa. Mmoja mwenye heka 100 amepiga fence na miundombinu amedevelop. In fact, na kuweka ng'ombe hawa mnaoita wa kisasa ni karibu bilioni milioni 400 mpaka milioni 500 investment. Lakini nikamtembelea mwingine mdogo sana, eka 20, anajaribu kutengeneza shamba. Hata hiyo tunayosema ni kidogo, ni milioni 50. Kwa hiyo at times tukisema kwamba tufuge kisasa, mjue mkituletea hizo pesa tuko tayari. Lakini otherwise mfahamu kwamba mifugo ni sehemu ya maisha ya wananchi. Na wakati mwingine tukisema tu tufuge kisasa bila kutuwezesha na tukapata nyenzo zinazohitajika, tunafikiri kama hamtufahamu vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, suala la kukamatwa kwa mifugo kwenye maeneo ya hifadhi imekuwa ni kero kubwa sana. Na nimshukuru hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ile kauli aliyotoa Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa, hebu fuatilieni vizuri sana. Kwa sababu sasa kukamatwa kwa mifugo katika maeneo haya imeanza kuwa kero kubwa sana. Watu wanakamata kamata tu ng'ombe, watu wanakwenda mahakamani, wanashinda kesi, hawapewi mifugo yao. Mimi leo mpaka leo na mwananchi wangu yule Lenina yule, mpaka leo miaka karibu mitatu hajapata haki zake. Kwa hivyo ni vizuri muangalie, uzungumze na waziri wa maliasili na utalii, mkae mtengeneze. Na kama napenda kukamata kamata ng'ombe zaidi, mwambie kuna kanuni zilitengenezwa na Wizara ya Mifugo chini ya sheria inaitwa The Animal Welfare Act. The Animal Welfare Empowerment Animals Regulation of 2020. Kama anaweza kuafford kwenda kuwatunza hao ng'ombe kwenye maeneo ya hifadhi, afanye hivyo. Lakini kama hawezi, aachie ng'ombe, awakamate wafugaji, kwa sababu tunawafanya hao wafugaji wanakuwa maskini unnecessarily. Ni jambo la kukaa na kuzungumza. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la mikopo na mabenki. Mheshimiwa Waziri amezungumza hapa kwamba tuende kwenye mabenki. Lakini kama kuna mradi ambao unafeli ni wa mabenki. Mfugaji anakwenda anataka mkopo, halafu unamwambia lete security, eti lete nyumba. Sasa kwani mfugaji anafanya real estate? Kwa nini mifugo isiwe security? Mifugo ni mali kama mali zingine. Kama kuna haja ya kutengeneza insurance ama bima kwa ajili ya mifugo ili tupate security, tufanye hivyo. Lakini hatupendi sana. Unakwenda una mifugo wazuri tu, eti mtu anakuambia nenda kalete hati ya nyumba au kalete shamba. Huyu hafanyi real estate wala halimi. Mtengeneze model ambayo inamfanya mfugaji aweze kukopesheka. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la chanjo. Ilani imezungumza habari ya chanjo hizi za magonjwa 13. Lakini wakati mwingine tunahisi kama haiji kwa wakati. Kwa hiyo lazima serikali muweke mkakati wa kuleta chanjo hizi kwa wakati ili wafugaji wapate huduma hizi kwa haraka zaidi. Lakini Mheshimiwa Waziri, la mwisho kabisa, nataka utengeneze wafugaji mabilionea hapa. Wengine wametengeneza mipango mingi.
Omba tu Mheshimiwa Rais akupe bilioni 27 na milioni 600. Utapeleka majimbo yote 184. Karibu milioni 150 watapewa vijana 50 50, utakuwa ni vijana 9200. Baada ya miaka miwili utarudishiwa hizo pesa. Unajua lazima tuwe practical. Hii habari ya kufanya tafiti na kufanya workshop, sijui na kufanya ma interview ambayo inapoteza muda. Tafuta hizo hela, ukipeleka hiyo milioni 150 kila jimbo, mtu achie kazi ya kurecruit vijana ambao wanafanya hizi kazi za mifugo. Ukifanya hivyo baada ya miaka miwili hiyo pesa itarudi. Lazima tuwe practical. Hatutaki tena mambo ya kusoma soma mavitabu haya na matafiti. We have spent time 60 years down the line. Tunasoma tu ma documents, tunataka tuwe practical. Kwa hiyo ifika mahala na kuombea pesa nyingi zaidi, ukipata nadhani itatusaidia sana kutekeleza hayo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ajili ya interest ya muda naunga mkono hoja. Asanteni sana.